Maji tulivu ya bahari ya Hindi ni kivutio kikubwa kwa watalii, lakini kile ambacho hawakioni kinachotokea chini ya maji haya. Huu ni mwamba wa matumbawe, ni muhimu kwa maisha ya viumbe wanaoishi ndani ya maji. Samaki uhitaji kwa ajili ya kuzaliana, pia ni muhimu kwa kuleta uwiano wa ekolojia ya baharini. Na hivi ndivyo hali inavyokuwa baada ya baruti kutumiwa. Mwamba umeteketezwa kabisa. Dola 8 tu za Kimarekani zinatosha kununulia baruti ya kusababisha mlipuko kama huu. Unaweza kusababisha vifo vya samaki zaidi ya 400 kwa siku. Hakika linakuwa janga kubwa. Hapa Tanzania kila siku mabomu yanasikika kutoka kaskazini mwa pwani ya Tanga hadi kusini mwa Mtwara. Wanataka kuchukua samaki wote kwenye mwamba, kwa hiyo baruti inaporipuka hutengeneza pango kubwa na samaki wanashtushwa na viungo vyao vya kuogelea kulemaa. Tatizo ni vigumu sana kuwakamata wavuvi wanaotumia baruti kama tulivyoshuhudia tulivyokwenda kwenye doria baharini. Kuna mtandao wenye siri kubwa na hali hii imekuwa ikiendelea kwa miongo mingi sasa. Uvuvi wa baruti ulianza nchini Tanzania kwenye miaka ya 1970 na jeshi la wanamaji lilitumika kuwasaka wavuvi hao kwenye miaka ya 1990, lakini tuhuma za matumizi ya nguvu zilisababisha shughuli hiyo kutoendelea. Mwaka 2009 sheria mpya ilianzishwa yenye kutoa adhabu ya miaka 5 jela kwa yeyote anayekutwa akitumia baruti kwa kuvua samaki.
Mabomu yenyewe yanapatikana kirahisi. Udhibiti wa mabomu au milipuko kutoka maeneo mbalimbali haujadhibitiwa vya kutosha kiasi kwamba hayapatikani ovyo mikononi mwa watu.
Lakini pia kuna athari kwa binadamu. Mtu huyu alipoteza sehemu za mikono yake katika mlipuko.
Niliishika katika kuwasha, ikabidi katika kuwasha, ikabidi mikataa, nikawasha tena, ikabidi milipuka mikononi, ikabidi ndio nimeathirika.
Uvuvi wa baruti pia huteteresha soko la samaki. Wavuvi wanaovua kwa njia halali wanasema hufanya kazi ya ziada kupata idadi karibu sawa na wavuvi haramu. Uvuvi wa baruti huenda huleta matokeo ya haraka haraka, lakini madhara yake hudumu kwa muda mrefu na huathiri sio tu sekta ya uvuvi bali pia mazingira na utalii.